Magita, beat ametengeneza Hamibi, lakini imepelekwa kuingizwa vocal kwa Marco, ikavuliwa vitu kibao vikapigwa live na nini. Wimbo bora kabisa. Mara ya kwanza nimeusikiliza ameimba studio, nikamwambia bana hamna verse ya kurap humu ndani. Akaniambia bana hamna. Yeye anambia so far so good, yani hata sileti ubishi tena. Kwa hiyo katika miaka ya karibuni nafikiri huu ni wimbo wangu bora kutoka kwa AY toka baada ya Zigo. Yes. Mnaofurahia. Pengine mimi nimekuwa mkubwa sasa hivi, kwa hiyo napenda huo muziki wa kweli kweli sana. Na enjoy, lakini wimbo fulani umetulia hivi, unaweza ukausikiliza katika mazingira yote, unaweza ukauendeshea, unaweza ukalewea, unaweza ukatafutia mtoto nao na kila kitu, sio ngoma fulani mtafurahi kuona. Yes.
Kubwa sana. Sema hata launching yake pia imekuwa ya utofauti kidogo, tofauti na ambavyo ya kikaka zaidi.
Ya kikaka.
Nawaza itakuwa ni idea yako kwa sababu ulikuwa unapenda some sort of music ameifanya.
No, hii idea sio yangu na nashangaa, nafikiri alikuwa anajaribu kupita kichwani kwangu.
Yeah.
Lakini idea kila kitu kaja nacho mwenyewe mpaka launch. Mimi nimeshtukia tu bana, nataka kufanya launch. Sorry. Nataka kufanya launch naifanya hivi na hivi, kwa hiyo bana hii safi kweli.
Nice.
Yes.
Na
Wimbo mi na tabia nikipenda wimbo naweza kusikiliza muda mrefu, na kama wiki ya pili hivi nasikiliza wimbo mmoja na ni huo.
yeah.
Yes.
Nice. Labda pengine ukiacha,
Mimi bahati nzuri mimi nimepata bahati napewa wimbo kabla hujatoka siku nyingi, kwa hiyo
yeah, sure. Na pengine labda ukiacha muziki wenyewe, yani jinsi ilivyopigwa zaidi kilichokuvutia kama ambavyo umesema, nini extra kimekuvutia kwenye sound hii hapa mpaka unaona ni track yako kali kutoka kwa AY?
concept ya wimbo
Yeah.
anyway, hii interview itaruka baada ya hii swala kuisha. Kwa hiyo naweza kusema concept ya wimbo ni wimbo unaitwa DAN HELA. Kwa hiyo unaweza kufikiri kama ni jina la msichana hivi anaoita, lakini anazungumzia hela.
Okay.
Unaweza kuona. Kwa hiyo yeye wimbo mzima umetengenezwa katika mazingira kwamba yeye anampenda huyu msichana na huyu msichana hapendi watu, anawakataa kataa, lakini yeye anajaribu kumbembeleza, ambao ndo nafikiri ni kitu kinapita kichwani kwa kila mtu. Kila mtu anataka mapenzi na hela.
Nice.
Yes.
Na kwenye ngoma zako tofauti tofauti pia ambazo mimi nimeshazisikia, hela huwa haikosi sana. So pengine labda ndio sababu pia imekuvutia zaidi kwa sababu imetajwa a lot huko. Watu watauliza kwa nini FA, ukiangalia ngoma zake nyingi amekuwa akitoka about money. Yaani
Pengine kwa sababu sina hela.
yeah.
Kwa hiyo kila mtu anazungumzia kitu ambacho hana zaidi.
Yes.
Yes, lakini tukiweka masiara pembeni ni kwamba hela ndo zina run dunia, ndo zinaendesha dunia. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu yoyote kwa kupenda hela. Mimi jaribu kufundisha sana kwenye nyimbo, kwenye interview kuhusiana na ubinadamu. Yaani siwazuii watu wasifuate hela zao, siwaambii watu wawe wapumbavu, lakini ninachowaambia ni kwamba mapenzi ya hela yasizidi mapenzi ya ubinadamu. Ukifika mahali hapo unaweza kufanya kila kitu yani. Unaweza kuua, unaweza kuroga watu, unaweza kufanya chochote yani. Lakini inabidi ubalance mapenzi ya hela, kwa sababu kuletwa duniani kuteseka, unataka kuishi vizuri, lakini pia vile vile na uwe na mapenzi na humanity. Ubinadamu ni muhimu kuliko kitu chochote. Ingekuwa amri yangu, dunia ingekuwa haina hela, ingeendeshwa kwa binadamu mtupu, lakini tumezaliwa tumekuta hela, so hatuna namna nyingine, hamna namna ya kuzi eliminate.
Nice.
Yes.
Pengine ni muda kidogo hatujasikia pia track kutoka kwa nyinyi wawili. After this pengine au kuna plans?
Kusema kweli kuna nyimbo kibao studio. Hawa wazee Hami na Ambwene siku wakiamka wanaweza wakawa blessed tu, lakini ngoma ziko.
Nice.
Ziko mpaka ngoma za mimi AY na GK kama hujajua.
Okay.
Yeah, so wakiamka vizuri ni wao tu, mimi sihusiki tena.
Linakuwa vipi lipo kwenye mamlaka ya producers? Sio wewe ambaye pia ulishiriki.
Sio ni Hami na Ambwene hasa ndo wanapiga timing ya kufanya hiki kitu. Kusema kweli katika ushirikiano wetu mimi nadili sana na muziki, nitakuja na concept, nataka iwe executed vipi na naishia hapo. Kwa hiyo naweza kuongeza ideas nyingine, bwana hii iende hivi, iende hivi, lakini kwenye masuala ya kibiashara na timing ya kutoa nyimbo ni hao mabwana wawili. Kwa hiyo kama mnataka kudili na mtu uhakikishe nyimbo zinatoka ni Hami na Ambwene.
Sawa. Sasa kwa upande wako labda tunasikia nyimbo zako nyingi unatoa peke yako. Je, hivi karibuni tutegemee collab kutoka nje ya nchi?
Kutoka nje ya nchi vipi? Hebu
Na wasanii wakubwa kama kutoka Nigeria, South Africa.
hakuna wasanii wakubwa wengi hapa nchini wananitosha, achana nao.
Nikiwemo mimi.
Sawa, tuje kwenye concept ya tunamuona AY sasa hivi naye ana fuse ile Bongo Flava tuko nayo tangu way back, alafu na live music. Ni kwamba kama ulikuwa umezoea muziki wa aina fulani, kwa AY, kwa Mwana FA pia hiyo iko kuenjoy kile ambacho si cha kawaida, ni muziki wenyewe. Umeshiriki kwa asilimia ngapi kwenye hiki kitu kwamba pia live asisahau AY, aiweke kile kitu hicho ambacho kinasikika kwenye DAN HELA?
Nafikiri kitu kikubwa ambacho unaweza kufanya hata katika namna ambavyo tunadili na watoto wetu, kwa mfano, badala ya kuambia kitu cha kufanya ni kufanya ili waone hivi ndio inavyofanyika. Mimi nimeanza kufanya na ya magita na nini toka wimbo wangu wa pili kwenda redioni, Showtime, ulikuwa unapigwa gita live. Maya Laiti, Kiboko Yangu, Dume Suruali, zote zina live instruments. Nafikiri kwa hiyo, na ndio maana kama nilikwambia hapa mwanzoni wakati tunaanza hii interview kwamba nikianza kusema bwana hapa inatakiwa live guitar, wanaanza huyo kaanza mambo yake, kwa sababu ndo kawaida kusema kweli. Na pengine mimi nimepata ufunuo nikajua kwa ubora wa live music mapema. Kaa na wazee sana wale njenje na nini. Kwa hiyo na unakaa mpaka mwisho inaingia, inakuingia, unakuwa una nani. Na nafikiri AY aliiona hiyo muda mrefu, labda ilikuwa bado fursa ya kuifanya ilikuwa haijafika, lakini na hakika huu sio wimbo wake wa kwanza kuweka vitu live. Ana ngoma kadhaa nyuma ambazo ameweka live, ambapo nafikiri baada ya hii jinsi watu watakavyoipokea itamfanya amini kwamba live music ndo muziki sasa. Yes.
Na watu sasa hivi wana kiu na ngoma kutoka kwako pia.
Kwa siku za karibuni
Imekuwa muda watu wanatamani tena kusikia track kutoka kwako.
Ha?
chakula kizuri kinatamani muda wote huo unakila. Tunapenda ngoma zako nzuri kwa sababu zikitoka inakuwa habari ya mjini.
Watu wanaisubiria sana track yako. Tunaweza tukaongea kidogo.
Tutegemee
Itatoka. Mfikiri kwamba ni busara tukamalizana na hili swala la AY kwanza, afu tutakuja kuliongelea hilo kwako. Kwa hiyo litafika tu wakati wake. Kwani si mimi naamka tu jioni huyu bana, hii ngoma yangu mpya hii hapa, au inakuwaga vipi?
Bingo ni mabaya inakuwa hivyo. Sawa. AY kufanya uzinduzi wa design hii, Mwana FA hajawahi kufikiria kufanya hivi. Kwa maana sasa hivi unaweza kuthamini muziki sio tu wa EP ama album, hata single tu inatosha kutoa kwa ukubwa huu ambao amefanya AY.
Na actually unajua zamani tulikuwa tunadili na album zaidi. Mtu wa kwanza hapa kuamua kwamba bwana tunaweza kutoa single na tukaishi ni AY. Kwa sababu unajua ilifika kipindi album zilikuwa zina break even, yani the best you can do ni ku break even, yani gharama ulizozitumia na amount unayokuja kupata vinakuwa kama sawa. Kwa hiyo unatengeneza album kwa ajili ya kutengeneza ukubwa wa usanii. Sababu msanii haulizwi una single ngapi, hamna mtu yeyote anayejua kuhusu muziki atakuuliza una single ngapi, watakuja kukuuliza una album ngapi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivyo. Nashukuru hicho kipindi kilikuwepo, lakini AY alikuwa mtu wa kwanza kuona na tukaamua bwana tu stop tufanye single sasa hivi twende nazo hivyo kwa ajili watu wanataka kuishi pamoja na kwamba wanataka kutengeneza brand zao kama wanamuziki wakubwa. Yes, kwa hiyo hata mauzinduzi ya namna hii yatakuja. Tushafanya kufanya uzinduzi kiaina aina nyingine, lakini hivi labda tunatengeneza njia mpya sasa. Single na ama EP ama nini, lakini vyote vinakuwa na uzinduzi na watu wanaitisha watu kama hivi. Yes.
Master J interview yake ya mwisho amefanya, alisema kwamba AY alikuwa ni msanii ambaye akimuingiza booth akimwambia fanya kazi hasimami, harudi na alikuwa hamsumbui. Wewe umekaa muda mrefu sana na AY. Unafikiri nini siri ya yeye kuwa vile alikuwa asumbui anapokuwa anafanya kazi?
Anapania tu. Anapania, anajiandaa, akija huko yuko vizuri tayari, kila kitu kiko kichwani kwake, asumbui mtu.
Kwa nia kuweza kufanya ukaharibu kazi?
Actually kupania kunasaidia, you overdo. Mara chache unaweza kuharibika. Plus unajua sio kwamba ukienda kurekodi inakuwa live. Yaani unaweza kwamba kesho umekuja kusikiliza ukafikiri kwamba kitu hakijakaa vizuri, si una uwezo wa kukibadilisha. So mtu anaweza kufanya anavyotaka, alafu kesho akaenda akakisikiliza, kesho kutwa ana miezi miwili, ana mwaka mzima, kuna nyimbo zimerekodiwa 2008 na hazijatoka mpaka leo. So mtu ana uhuru, ana nafasi ya kufanya namna yoyote ambavyo atataka baada ya kurekodi. Kwa hiyo mwache apanie, alafu atafikiri, atasikiliza baada ya hapo atajua kama alichofanya ni sahihi ama kinahitaji marekebisho. Sio kitu kibaya.
Sawa, moja vitu ambavyo mnapongezwa hasa wewe na AY pia ni kufanya muziki ambao ukipita BASATA hauhofii kwa chochote kwamba pengine kuna kitakachoondolewa ama utaambiwa karejee hiki. Hiyo unaweza kuipongeza kwa AY pia, na wewe pia binafsi unafanya hivyo. Kingine cha zaidi ambacho unaweza kumpongeza AY kwa kila kazi yake ambayo anaitoa ni kipi kwa upande wako
Kwa kila kazi as AY,
kwa kila kazi ambayo anaishia?
Nafikiri mahali tunapobishana mimi na yeye, yeye ni mpenzi wa mziki na anaamini mziki wake. Kwa hiyo mara kibao wakati mwingine wanakuambia, bana, hii mimi naona haijakamilika, anakuambia mimi naisikia kama imekamilika. Kwa hiyo kujiamini kwake ni kitu ambacho kimsingi ni kitu kizuri. Wakati mwingine naamini kama wewe mwenyewe huwezi kupenda kazi unayoifanya, hamna mtu yeyote mwingine atakupa sikio na akaiamini zaidi yako. So nafikiri mtu wa kwanza kupenda inabidi uwe wewe, na hilo AY ni bingwa wa kulifanya. Yaani anaweza kwanza akawapigia mkapanda kwenye gari akawapigia ngoma zake hapa masaa matatu, yani hivyo yani. Lazima msikilize, hamna ujanja mwingine. So anajiamini, anaamini mziki wake na ni kitu kizuri kufanya.